Tukitoka Tana River turudi hapa katika kaunti ya Kiambu ambapo baada ya wakazi wa kaunti ya Kiambu kuhangaika kwa muda wakitafuta huduma za ambulensi, sasa wana kile sababu ya kufurahia baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kununua ambulensi 15 zilizo na vifaa vya kisasa ambazo zitatumika kutoa huduma kwa wakazi hao. Kulingana na waziri wa afya Kiambu Elias Maina, ambulensi hizo za kisasa na zina uwezo wa kutoa huduma haraka iwezekanavyo ikilinganishwa na zile za zamani. Akizungumza wakati wa kupeana ambulensi hizo kuanza kutoa huduma kwa wakazi, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema hii ni njia moja ya kuimarisha huduma bora ya afya kwa wakazi ambao kwa muda walihangaishwa kwa kukosa huduma hizo, huku akiongeza kuwa serikali ya Kiambu inahitaji vilivyo ili kuhakikisha kuna dawa.
With equipments, in fact, some hospitals are not as well equipped as these ambulances are. As the patient is being transported from one healthcare unit to another point of care, in between, there is a cardiac monitor is monitoring everything that is happening to this patient, how the heart is beating, what is the blood pressure.
Kila part ya Kiambu sasa tutakuwa na huduma ambaye ni ya standard ya juu. Huu ni mwanzo. Kila hospitali ambayo ni ya level 4, hospitali za level 5, zile za level 3, tutakuwa na hizi ambulance zikikaa hapo kwa hizo level 4 na level 5 and some few level 3 hospitals strategically placed to ensure that in every corner of Kiambu, when somebody is in need of ambulatory services, that these ambulances will be ready to go and serve them.
Wanaharakati wa mazingira mjini Kisumu.